Ndoto ya kutoa maji Ziwa Victoria na kufikisha kwa umma imetimia mapema kuliko ilivyodhaniwa. Kwa sasa ndiyo kauli inayoweza kusemwa kwenye vinywa vya watu wengi.
Kwanza mimi niliposikia, kwanza nilikuwa siamini kama kweli tutaanza kutumia maji ya Mwanza, lakini mpaka tumeona sasa hivi tumeletewa nini maji ya Mwanza, yani tumefurahi.
Tunashukuru sana kupatiwa huduma ya maji. Mradi huu wa maji unatufaa. Naona kuna mabadiliko makubwa sana.
Januari 29 na 30 mwaka huu zinaingia katika historia adhimu baada ya miradi miwili mikubwa ya maji kutoka Ziwa Victoria kuzinduliwa na Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Makala ya Maji ni Uhai na kuletea yaliyojiri katika uzinduzi wa miradi hiyo, tukianza na mradi wa Isaka Kagongwa uliopo Kahama mkoani Shinyanga. Ukiwa unaingia Kahama kutokea Dodoma ama Singida, basi miji ya Isaka na Kagongwa ni maarufu ambayo utaanza kukutana nayo kwa sheria sasa umeingia Kahama. Rais Dr. John Magufuli akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 23.1, amekaririwa akieleza kuhusu kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kutakakoletwa na mradi huo.
Ndugu zangu wananchi wa Kagongwa na wa kijiji hiki ambacho tupo leo Isegengu, nimekuja hapa kuzindua mradi mkubwa wa maji wa Kagongwa na Isaka ambao umegharimu shilingi bilioni 23.157 ambazo zote zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana nyingine, fedha hizo zimetolewa na ninyi, kwa sababu fedha hizi zimepatikana kutokana na kodi zenu. Kama mlivyosikia, kabla ya ujenzi wa mradi huu, miji ya Kagongwa na Isaka ilikuwa na shida kubwa ya maji. Mahitaji yalikuwa ni lita 4,609,000. Kagongwa lita 2,975,000 na Isaka ni lita 1,634,000 kwa siku. Hata hivyo, upatikanaji wa maji ulikuwa lita 252,000 tu, sawa na asilimia 6.3. Kagongwa walikuwa wanapata asilimia 3.6 na Isaka asilimia 9. Mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji lita 9,832,600, na hii ni kwa siku, sawa na asilimia 213.33 ya mahitaji ya maji ya mahitaji ya miji hii miwili. Hii ina maana kuwa kuna ziada ya asilimia 113.33 ya maji. Hii ndiyo sababu tukaamua mradi huu uhudumie pia kwenye vijiji 22 vyenye idadi ya watu wapatao 63,000.
Viongozi wa juu wa Wizara ya Maji wakaieleza hadhara ya wanakahama kuhusu mradi huo.
Kwa nia njema, kwa niaba ya wizara yetu ya maji tunakushukuru sana kwa kutupatia fedha kipindi cha miaka 5 kuhakikisha tunatatua tatizo la maji kwa Tanzania na kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Mheshimiwa Rais, wizara yetu ya maji inatekeleza miradi ya maji kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Programu yetu ya maendeleo ya sekta ya maji ilianza 2006 mpaka sasa awamu ya pili 2021 mpaka 2025. Wizara yetu imeweza kutekeleza miradi 2450, lakini kwa kipindi cha miaka 5 yako Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli umetekeleza miradi 1423. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Rais, kwa mkoa huu wa Shinyanga umetupatia fedha zaidi ya bilioni 52 kwa ajili ya kukamilisha miradi 48 kwenye vijiji 69, lakini pia tuna miradi 24 yenye thamani ya bilioni 40. Mheshimiwa Rais, kabla ya Juni miradi hii inakamilika na miradi ile ambayo umetupa bilioni 58 kwa vijiji 29 yote Mheshimiwa Rais, ikiwemo mradi huu wa Isaka Kagongwa. Magufuli oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Na seeing is believing, kuona ni kuamini. Mheshimiwa Rais, katika taifa letu umefanya kazi kubwa. Ukienda Tabora, Igunga, Nzega, umetekeleza mradi wa zaidi ya bilioni 600.
Ujenzi wa mradi huu ulianza ambapo miji ya Kagongwa na Isaka mabomba yamefika pamoja na matenki, lakini ujenzi huu pia umejengwa kwa kipindi cha miezi 24. Kampuni ambazo zimejenga mradi huu ni Shanks Construction Engineering pamoja na Oriental Construction Engineering. Usanifu na usimamizi wa mradi huu umefanywa na wataalamu wa ndani kutoka mamlaka yetu ya maji ya TASHUWASA kwa kusaidiana na wataalamu kutoka Wizara ya Maji. Jumla ya gharama za kwenye mikataba ilikuwa ni shilingi bilioni 24.7, lakini mpaka mradi huu unakamilika ulikuwa umejengwa kwa shilingi bilioni 23.1. Gharama zote za mradi huu, Mheshimiwa Rais, zimetolewa na serikali yako, kwa maana shilingi bilioni 23.1 ni fedha ambazo umezitoa wewe mwenyewe.
Jina naitwa Veronica Nsungi Endulea, ni mkazi wa Kagongwa Kahama. Yaani kwa hii idara ya maji imetusaidia sana, kwa sababu zamani tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunachota maji ambayo yani sio salama, maji tu machafu yani. Sasa hivi tunapata maji bora, maji fresh, maji bomba ambayo yana dawa, madudu yote yani yametibiwa na hayo madawa yakafanyaje, yakafa yote. Kwa hiyo sasa hivi mimi kama mimi najisikia raha, yaani najisikia raha kupata maji fresh, maji bomba.
Serikali kwa kweli sisi tunashukuru kwanza kutupatia maji, kwa maana hiyo changamoto ya maji angalau tumeepukana nayo kidogo, kwa sababu sasa hivi maji yanapatikana kwa wingi, watu hatuhangaiki kama tulivyokuwa tunahangaika kipindi cha nyuma. Unaona, kwa hiyo tunashukuru sana serikali kutupatia haya maji. Kipindi cha mwanzo kwa mfano kama hivi tulikuwa tunatumia hili gati la hapa, foleni wa mama walikuwa wanajaa sana, unajikuta hapo mnapigana, mnagombana kwa ajili ya maji. Unajikuta wakati mwingine huwezi kuteka maji, umepeleka foleni asubuhi, huwezi kuyapata yale maji. Unaona, hizo ndio zilikuwa changamoto za wanawake. Kwangu mimi naona kama kuna unafuu mkubwa sana, kwa sababu zile kurupishani za hapa na pale zimeshapungua kwangu. Hata kwa jamii, kwa mfano kama hivi hapa Isaka, naona wanawake wengi sasa hivi hawahangaiki.
Sambamba na hao, wanufaika wengine ni wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari Isagehe ambao wanafurahia kufanya majaribio ya kisayansi pasipo vikwazo.
Mimi kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa hii idara ya maji iliyoletwa hapa shuleni kwetu. Sasa hivi baada ya idara hii ya maji, vyoo ni visafi sana sana tena sana. Na pia sasa hivi magonjwa haya yamepungua kwa kiasi fulani hivi. Sasa hivi kwa sababu maji yapo, yani yametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tunakaa safi. Sasa hivi yapo tu karibu hapa, kuchota tu na kwenda kutumia. Yani tunakaa muda wote safi.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Maji kwa mradi wa maji ambao tumeupata hapa shuleni kwetu, ambapo katika mradi huu wa maji ambao umesogezwa karibu kabisa na maabara yetu ya shule hapa, tumefaidika sana na huu mradi. Kwanza kabisa nikianza kuzungumzia swala la usafi wa maabara, kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanikiwa, yani kuiweka maabara yetu katika hali ambayo ni ya usafi, ambao katika hali hii tunaweza tukafanya majaribio yetu katika namna ambayo inafaa zaidi. Lakini tukizungumzia swala jingine, ilikuwa yani ni vigumu sana kwa wanafunzi kuingia maabara kufanya majaribio mara kwa mara. Lakini ukiangalia chanzo kilikuwa ni nini? Chanzo kilikuwa ni maji.
Huduma ya maji ilivyotusogelea Isagehe, kwa kweli tunashukuru sana. Hali ya usafi vyooni imekuwa safi, mahudhurio kwa watoto wa kike yako vizuri, hamna mtu anayeomba ruhusa kusema naenda nyumbani labda nikabadilishe na labda nini. Hapa vyoo vyetu vimejengwa in form of washing room. Vyoo visafi, vina maji, yani vinavutia, kuna dawa, watoto wanaenda wanabadilisha, wanajisafisha vizuri.
Mtoto anarudi darasani kuendelea na masomo.
Baadaye Rais Magufuli akaagiza Wizara ya Maji kusambaza maji katika vijiji ambavyo bado havijafikiwa na maji, na kijiji cha Isagehe kikitajwa kuwa cha kwanza.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pesa hizi bilioni 1.5 kwa njia hiyo hiyo ya kusimamia miradi, na sitaki miradi kichefuchefu, kwa sababu kichefuchefu mwisho wake huwa ni kutapika, na mimi sitaki siku moja utapike. Pesa hizi bilioni 1.5, ikiwezekana katibu mkuu yuko hapa na kamati ya maji inayoongozwa na Dr. Ishengoma ambaye naye ni mwanamama iko hapa pamoja na waheshimiwa wabunge. Kandarasi aanze kufanya mara moja na maji yaanzie kijiji hiki. Hiki ni kijiji cha Isegenye, si ndio? Kaeni hapa panaitwaje? Isegenye yangu tene. Isegenye lori Isegenye. Isagehe, si ndio? Basi kijiji hiki ndicho kianziwe kupata maji. Na wakati wakiwa wanasubiri, ninajua hapa mmefunga fence, hamwaruhusu hata yule mji kuja kuchota maji hapa. Unganisheni hilo bomba nililolifungua leo maji, mlitoe nje, watu wawe wanachota kuanzia hapo hapo, na hii kazi ianze kufanyika leo. Olotorenga hena tukamwe minze manyire zukako. Katika kipindi cha muda mrefu miradi iliyokuwa imekamilika ilikuwa haizidi 30% ya miradi yote iliyoanzishwa, na miradi mingi ilikuwa ni ya gharama kubwa. Yamewekwa humo mambo yanayoitwa feasibility study, detailed design, update design, ambayo pyage na yogo chomojido ni wizi. Nataka waziri, miradi ambayo ilikuwa haijakamilika, kaa tu waziri, wewe pamoja na watendaji wako walioko ndani ya wizara na wahandisi wote katika nchi nzima wanaodili na maji, kila mmoja katika eneo lake ahakikishe miradi ambayo ipo kwenye maeneo yenu inakamilika. Watanzania wamechoka kusubiri miradi iko kwenye feasibility study na detailed design wakati hawapati maji. Nataka miradi ikamilike, lakini nataka hii miradi isiwe na za variation. Nimefurahi sana mfano wa mradi huu ambao mmesevu bilioni 1.5, na wapongeza sana.
Shukrani na mipango ya kuanza kusukuma ajenda ya ujenzi wa viwanda ndiyo mambo yanayosemwa na viongozi.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani nyingi sana sana. Wananchi hawa Mheshimiwa Rais walitupigia kura kwenye uchaguzi uliopita. Mheshimiwa Rais, umati huu unauona ni wanufaika wa mradi huu. Mradi huu kama walivyosema wataalamu, kweli wananchi zaidi ya 100,000 watatumia, lakini kwa hesabu ya jana ya watoto 300 kwa siku, nafikiri baada ya miaka miwili Mheshimiwa Rais utakuwa na watu zaidi ya 400,000. Tunakushukuru sana sana sana.
Kwa hiyo ni furaha kubwa kwamba sasa wananchi wa Kagongwa na Isaka tunakwenda kufanya kazi ya kuingiza maji kwenye majumba yetu. Makubaliano ya kuanzisha viwanda, tunataka kuona mkoa wa Shinyanga ukipiga hatua ya kiuchumi na kubadilika kwa haraka sana. Karibuni sana.
Wiki ijayo nitakusimulia kuhusu mradi wa maji wa Ziwa Victoria katika miji ya Tabora, Igunga na Nzega.